الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darasa iliyopita tulizungumzia ibada hii ya kuchinja udhiya siku ya Idi. Tukaelezea hukumu yake ni kwamba udhiya ni sunna muakkada kwa wale wenye uwezo wa kuchinja mnyama huyo siku hiyo ya Idi. Pia tukaelezea katika darsa ile iliyopita kwamba jambo hili la udhiya kwa maiti, kumchinjia maiti, maulama wamekhtalifiana. Wengine wanasema kwamba inafaa kumchinjia maiti udhiya na ni sadaka kama sadaka nyingine. Wengine wanasema kwamba maiti hachinjiwi udhiya kwa sababu haikuthubutu hivyo kwa Mtume sallam, kwa maneno yake wala kwa vitendo vyake. Kwa hiyo itabaki kwamba hoja hii ni kubwa, ni nzito, kwamba haifai kumchinjia maiti udhiya. Leo ni almajlis as-sabi', majlis ya saba ya kuelezea sala hili la udhiya. Almajlis as-sabi' fi shuruti al-udhiya wa sifatiha al-mustahabba. Majlisi hii ya saba katika kuelezea masharti ya udhiya na sifa zake ambazo zinasuniwa. Al-udhiya ibadatu lillahi ta'ala, udhiya ni ibada ya Allah mtukufu. Wa qad dalla alkitabu was-sunnah ala anna al-amala la yakunu salihan maqbulan yuqarribu ila Allah ta'ala illa idha tahaqqaqa fihi shartan. Qur'ani na hadithi zimefahamisha kwamba amali yoyote, ibada yoyote haiwi kwamba ni njema na yenye kukubaliwa ambapo inakurubisha kwa Allah mtukufu, isipokuwa yakipatikana kwa ibada hiyo na kwa amali hiyo masharti mawili. Ibada yoyote na amali yoyote njema haiwezi kuwa amali njema na haiwezi kukubaliwa na kukurubisha mtu kwa Allah isipokuwa yakithibitika kwa amali hiyo na ibada hiyo masharti mawili. Al-awwal, sharti la kwanza, an yakuna khalisan liwajhi Allahi ta'ala, ni kuwa amali hiyo ni safi kwa ajili ya Allah mtukufu. Huyo anayefanya amal awe ni mukhlis, ana ikhlas, anamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake amali hiyo. An yakuna khalisan liwajhi Allahi ta'ala, ni kuwa ibada hiyo ni khalis, ni safi kwa ajili ya uso wa Allah mtukufu. Hilo ni sharti la kwanza. Ashartu thani an yakuna muwafiqan lima sharahu Allah ta'ala fi kitabihi ala au ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa hiyo amal, hiyo ibada iwe imewafikiana na vile alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Qur'an, au kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Iwe ibada hiyo aidha iwe katika Qur'ani au katika hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, amefundisha amali hiyo na ibada hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni masharti mawili ya kila ibada, haya ni masharti mawili ya kila amal anayoifanya mtu, lazima yapatikane masharti haya mawili: an yakuna khalisan liwajhi Allahi ta'ala wa an yakuna muwafiqan lima sharahu Allahu ta'ala fi kitabihi au ala lisani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Haya ni masharti mawili ya kila amal. Kwa hiyo kama amal na ibada haina masharti haya mawili, basi ibada hiyo haikubaliwi wala haizingatiwi kwamba ni amali njema. Lazima masharti mawili haya yapatikane, ikhlas na muwafaka, vile alivyoweka Allah au mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Dalili ya masharti haya mawili, qala Allahu ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Allah anasema ambaye anatarajia kukutana na Mola wake basi na afanye amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe yoyote, asishirikishe kitu chochote kwa ibada ya Mola wake. Kwa haya ni masharti mawili ya kukubaliwa ibada. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha. Hapa ndio inachukuliwa muwafaqa lima sharahu Allahu fi kitabihi au rasulihi au rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amali njema ni ile ambayo aidha Allah ameifundisha katika Qur'ani au ameifundisha amali hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake. Hapa ndipo inachukuliwa ile sharti ya ikhlas. Kwa masharti haya mawili yamechukuliwa kutokana na aya hii ya Suratul Kahf aya ya 110, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Walil udhiyati shurutun, udhiya ina masharti mengi. Udhiya, mnyama huyo anayechinjwa siku ya Idi na zile siku za tashriki tatu, udhiya ina masharti mengi. Wa hiya ashartu alawwal an takuna mimma ayyanahu ash-shari'u jinsan wa sinna, ni kuwa mnyama huyo ni katika yule ambaye Mtume amemuainisha na kumbainisha kwa jinsi yake na umri wake. An takuna mimma ayyanahu ash-shari'u jinsan wa sinna, ni kuwa huyo udhiya ni katika wanyama ambao Mtume sallam amewaainisha jinsan wa sinna. Qala amma aljinsu fahiya mukhtassatun bilibili walbaqari walghanam, jinsi ni kwamba hiyo inahusika, udhiya inahusika kwa ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hii ndiyo jinsi ya wanyama. Haifai udhiya kwa mnyama mwingine yoyote isipokuwa ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Hiyo ndiyo jinsi ya huyo mnyama. Wa aktharu ahli alilmi ala anna afdala anwa'i aludhiya albadana thumma albaqara thumma aldha'nu thumma alma'iz. Wengi katika maulama wanasema kwamba bora zaidi ya sampuli za udhiya ni ngamia, kisha ng'ombe, kisha kondoo, kisha mbuzi. Ukiangalia bora ya wanyama hawa, basi bora zaidi ya kuchinjwa ni ngamia. Kama mtu hawezi ngamia, basi kisha ni ng'ombe. Kama hawezi ng'ombe, kisha ni kondoo. Kama hana kondoo, basi ndiyo mbuzi. Kwa hizi ndio sampuli ambazo zinachinjwa kwa huo udhiya. Udhiya ni sampuli hizi tu za wanyama. Wanyama wengine wote, hata wengine ni wa halali, lakini hawafai kufanywa udhiya. Wa dhakaru dhani afdalu min unthahu, dume lile la kondoo ni bora zaidi kuliko jike la kondoo. Wa dhakaru dhani afdalu min unthahu, na dume lile la kondoo ni bora zaidi kufanywa udhiya kuliko jike la kondoo. Liqiyami dalili ala dhalik, kwa kusimama dalili ya hilo, kwa kusimama dalili ya hilo kwamba Mtume swalla sallam alichinja hao kondoo hao madume. Waqad dallat an-nusus ala annahu yajuzu an yashtarika sab'atu ashkhasin fi badana au baqara. Nususi za hadithi zimefahamisha kwamba inajuzu kushirikiana watu saba katika ngamia au ng'ombe. Inajuzu watu saba washirikiane katika kununua ngamia na kumfanya udhiya ngamia huyo watu saba, au watu saba washirikiane katika kununua ng'ombe halafu iwe ni udhiya. Bi an yashtaruha wa yudhahu biha, yani kwa kumnunua ng'ombe huyo au ngamia halafu wamfanye udhiya. Kullu wahidin lahu subuha, kila mmoja ana fungu moja katika hao watu saba.
Yani hawa watu saba walioshirikiana katika kununua ngamia, akichinjwa kwa ajili ya udhiya, ngamia yule anagawanywa mafungu saba, kila mmoja anachukua moja. Au ng'ombe huyo ambaye watu saba wameshirikiana katika kumnunua, pia atapochinjwa ng'ombe huyo atagawanywa mafungu saba, kila mmoja ana fungu moja, halafu ende akalitoe udhiya. Lihadithi Jabiri radhiyallahu anhu qal naharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ama al-Hudaybiyah albadanata an sab'a walbaqarata an sab'a. Kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anasema tulichinja pamoja na mtume wa Allah sallallahu sallam mwaka wa Hudaybiyah, tulichinja ngamia kwa watu saba na pia ng'ombe kwa watu saba. Tulichinja ngamia kwa watu saba na ng'ombe kwa watu saba pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huo wa Hudaybiyah. Hii ni dalili ya kuonesha kwamba yajuzu kushirikiana watu saba katika kununua ngamia halafu wamchinje iwe ni udhiya, na kadhalika yajuzu kushirikiana watu hao saba kununua ng'ombe na kumchinja wakamfanya udhiya, kila mmoja akachukua fungu lake katika mafungu hayo saba. Wa amma shatu, na ama mbuzi, fala yajuzu lishtiraku fiha fil mulki, haijuzu kushirikiana katika mbuzi kwa kumiliki. Yani haijuzu watu wawili au watatu kununua mbuzi wakashirikiana wakachangisha zile pesa wakanunua mbuzi halafu wakamchinja wakagawana ile nyama, kila mmoja atoe udhiya, haijuzu. Mbuzi ni wa mtu mmoja peke yake. Wa amma shatu fala yajuzu lishtiraku fiha fil mulki, ama mbuzi haijuzu, haifai kushirikiana kwa mbuzi katika kumiliki. Wa amma alishraku fi thawabi fahadha jaiz, ama kushirikiana katika thawabu, jambo hili linajuzu, kwamba mtu mmoja amechinja lakini wengine wanashirikiana, watoto wake, mke wake anashirikiana katika thawabu zile za yule mume aliyechinja mbuzi, hiyo inafaa. Wa amma alishraku fi thawabi fahadha jaiz, ama kushirikisha watu wengine katika thawabu za udhiya, hili jambo hili linafaa, ni jaiz. Bi an yudhiya ar-rajulu wa yushrika mahu ahlahu fil ajri mahma kana adaduhum, kwa kuchinja mtu udhiya wake, mwanamume akachinja udhiya na akawashirikisha pamoja naye ahali zake katika thawabu, vyovyote itakavyokuwa idadi yao. Sawa idadi yao wale ahali zake ni watano, ni 10, ni 20, madam anakaa nao pale, yeye anachinja mbuzi mmoja, thawabu zinakuwa kwa wote. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inda dhabhi al-udhiyah, bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akichinja udhiya alitaja jina la Allah akasema bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad. E Mola wangu, mkubalie udhiya huyu Muhammad na jamaa wa Muhammad na ummati Muhammad wote. Kwa hiyo akawashirikisha hawa katika thawabu, lakini kushiriki katika kununua mbuzi mmoja watu wawili au watatu, hilo jambo halijuzu. Wa an Abi Ayyuba radhiyallahu anhu qala inna ar-rajula fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yudhhi bish-shati anhu wa an ahli baytihi fayakulun wa yat'amun. Mtu, alaykum assalam billah, mtu katika zama za Mtume sallam alikuwa akifanya udhiya, akinunua mbuzi wa udhiya kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wa nyumbani kwake. Fayakulun, wanakula, wayat'amun hatta tabaha nnasu fasara kama tara, mpaka watu wakajifaharisha wakawa kama unavyoona. Kwa mume mmoja, mwanaume mmoja katika zama za Mtume sallam, yudhahi bishati anhu wa an ahli baitihi, anafanya udhiya mbuzi kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wa nyumbani kwake. Fayakuluna wa yat'amun, wanakula udhiya huyo, hatta tabaha nnasu, mpaka watu wakajifaharisha. Fasara kama tara, ikawa ni kama unavyoona. Kwa hiyo hiyo ndiyo sunna, watu wa nyumba moja Wachinje mbuzi mmoja peke yake. Watu wa nyumba moja wachinje mbuzi mmoja peke yake, wanashirikiana katika thawabu za udhiya huyo. Wa amma sinu, ama umri wa udhiya, fala yujzi'u min al-ibli wal-baqari wal-ma'zi illa thaniyu, hatoshelezi katika ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo isipokuwa athaniyu ndiye anayetosheleza. Umri wa wanyama hawa ni athaniyu katika ngamia, na athaniyu katika ng'ombe, na athaniyu katika mbuzi na kondoo. Wa huwa min al-ibli ma tamma lahu 5 sinin. Athani katika ngamia ni yule ngamia aliyetimia miaka 5, huu ndo anayetosheleza. Ngamia kuanzia miaka 5 ndiye anayetosheleza udhiya, si aliye na miaka 4 wala 3 wala 2. Ngamia mwenye miaka 5 ndiyo anayetosheleza kuchinjwa udhiya. Wa min albaqari ma tamma lahu sanatani, na thaniyu katika ng'ombe ni ng'ombe aliyetimia miaka 2. Kwa ng'ombe thanii ni kadhalika ng'ombe aliyetimia miaka 2 ndiye anayetosheleza katika udhiya. Wa minal ghanami, na katika mbuzi na kondoo, dhanuha wa ma'zuha ma tamma lahu sana, kondoo wake na mbuzi wake ni aliyetimia mwaka mmoja. Mbuzi mwenye mwaka mmoja ndiye anayetosheleza kwa udhiya. Kadhalika kondoo mwenye mwaka mmoja ndiye anayetosheleza kwa udhiya. Kwa hiyo huyo anaitwa thanii. Mbuzi na kondoo wakiwa na mwaka mmoja wanaitwa thanii, na ngamia thanii ni yule mwenye miaka 5, ng'ombe thanii ni yule mwenye miaka 2. Hii ndiyo umri wa wanyama hawa wa udhiya. Wa amma aljadhu fala yujzi'u illa min Allah, ama jadh huyu hatoshelezi isipokuwa katika kondoo. Wa huwa ma tamma lahu 6 ashhur, ni kondoo aliyetimia miezi 6. Kondoo aliyetimia miezi 6 anaitwa aljadha, huyu ndo anayetosheleza, si mbuzi, ni kondoo. Akifika miezi 6 huyu anaitwa aljadha, anatosheleza katika udhiya. Wa amma ghairu dhani fala budda min athani, ama asiyekuwa kondoo basi lazima iwe ni thani, awe mbuzi ametimiza mwaka mmoja. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tadhbahu illa musinna illa an ya'sura alaykum fatadhbahu jadha'atan min adh-dha'n, msichinje isipokuwa musinna, msichinje isipokuwa musinna. Wal musinna hiya thaniya, musinna ndiyo huyo thania, ala tafsili almutaqaddim, kwa tafsili upambanuzi uliotangulia. Yani thania katika ngamia ni mwenye miaka 5, thania katika ng'ombe ni ng'ombe mwenye miaka 2, thania katika mbuzi au kondoo ni mwenye mwaka mmoja. Kwa hiyo thania ndiyo musinna na musinna ndiyo thania. Kwa hiyo la tadhbahu illa musinna, msichinje isipokuwa musinna katika udhiya, illa an yasura alaikum, isipokuwa ikiwa uzito kwenu, fatadhbahu jadha'atan min adh-dhani, hapo mtachinja jadhaa katika kondoo ambaye ana miezi 6. Kama hamna musinna ambaye amekamilika mwaka mmoja ambaye ndiyo thania, basi hapo mtachinja jadhaa, kondoo aliyekamilika miezi 6. Waqad ajma al-ulama ala jawazi al-udhiya bil-jadh' min al-dha'ni, maulama wamewafikiana kwamba anafaa udhiya katika jadha min al-dha'ni wa kondoo, sawaun wujida ghayruhu au am lam yujad, sawa alipatikana mwingine au hajapatikana mwingine, maadam yupo kondoo mwenye miezi 6, huyo ndio jadha, yajuzu kufanywa udhiya. Wa hamala aljumhuru hadha alhadith ala alistihbab, jumhur wa maulama wengi wameichukua hadithi hii kwamba ni sunna hii, la tadhbahu illa musinna illa an ya'sura alaykum fatadhbahu jadha'atan min allani. Kwa hiyo maulama wamefikiana kwamba inajuzu jadha katika dhaan, katika kondoo, sawa alipatikana mwingine au hajapatikana mwingine. Walaysa almuradu bihi alman'a min at-tadhhiyati biljadhi, si muradi wake kuzuiwa kufanywa udhiya huu jadhi, illa idha lam yujad ghayruhu, isipokuwa asipopatikana mwingine ndiyo achinjwe huyo au afanywe udhiya aljadhi. Sio muradi, sio muradi. Muradi ni kwamba sawa yupo mwingine au hayupo mwingine, udhiya jadha yupo katika dhaan, yajuzu kumfanya udhiya. Liurudi adillatin ukhra, kwa kuja dalili nyingine tadullu ala jawazi al-udhiyati biljadha, zinazofahamisha kujuzu na kufaa udhiya kwa huyo jadha, kondoo mwenye miezi sita. Wa dhahiruha walau kana almudhahi qadiran ala almusinna, dhahiri ya dalili hizo ni kwamba hata kama huyo mwenye kufanya udhiya ana uwezo wa musinna, ana uwezo wa huyo mbuzi mwenye mwaka mmoja, pia yajuzu kuchinja udhiya jadha, kondoo mwenye miezi sita, hata kama ana uwezo wa kuchinja muthanna, yule musinna, pia yajuzu kuchinja huyo udhiya, kumfanya kondoo mwenye miezi sita ni udhiya, ni jaiz, hata kama ana uwezo wa mwingine. Wa min dhalik ma rawahu Asim ibn Kulayb an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala innal jadha yuwaffi mimma yuwaffi minhu athaniyu, innal jadha yuwaffi mimma yuwaffi minhu athaniyu, jadha anatosheleza vile anavyotosheleza huyo thani mwenye mwaka mmoja. Huyu jadha ambaye ni kondoo mwenye miezi sita anatekeleza hayo hayo na kutosheleza yaliyo katika thani, mbuzi mwenye mwaka mmoja. Wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qassama baina ashabihi dhahaya fasarat li'Uqbah jad'a faqala ya Rasul Allah sarat li jad'a faqala dhahi biha. Impokewa na Uqba ibn Amir radiyallahu anhu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawanya udhiya baina ya masahaba wake, aligawanya wanyama udhiya baina ya masahaba wake. Fasarat liuqbata jadha, akawa Uqba ana jadha, akawa jadha kwa Uqba ibn Amir akapata jadha huyo kondoo mwenye miezi sita. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, sarat li jadha, amekuwa kwangu jadha, mimi nimepata jadha. Qala faqala dhahi biha, mtume akamwambia mfanye udhiya huyo jadha, kondoo mwenye miezi sita, dhahi biha, mfanye udhiya. Kwa dalili hizi zote zinafahamisha kwamba yajuzu jadha, kondoo mwenye miezi sita kufanywa udhiya hata kama hajafika mwaka mmoja, kama huyo thanii au musinna wa mbuzi. Kondoo mwenye miezi sita anatosha na anatosheleza vile anavyotosheleza huyo mbuzi mwenye mwaka mmoja. Kwa sharti ya kwanza katika sharti ya udhiya ni umri huu, ni kuwa kwanza jinsi na umri, jinsi na umri. Jinsi ni wanyama hawa, ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Hiyo ndiyo jinsi. Lazima iwe ni wanyama hawa, wasiwe wanyama wengine. Mtu asije akachinja kuku akaona kwamba pia ni mnyama huo wa udhiya, au akachinja ghazal au akachinja nyati. Ni hawa hawa tu, ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Na masharti yao, umri wao, ngamia awe tayari ametimia miaka 5, ng'ombe awe tayari ametimia miaka 2, na mbuzi awe ametimia mwaka mmoja, isipokuwa kondoo yajuzu kama ni jadha ameshatimia miezi 6, yajuzu pia kumfanya udhiya. Kwa leo tunachukua sharti hii ya kwanza tu, tutakuja kuendelea kesho biidhnillahi taala sharti ya pili katika masharti ya kusihi udhiya mnyama huyu anayechinjwa katika siku ya Idi hii inayofuata au zile siku tatu za tashriq. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.